للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al mushrikun. Amma ba'du, fa akhi wa ukhti, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, tumekutana tena katika kipindi ukipendasho Wahiya Albayinat. Kipindi hichi biidhnillahi ta'ala kikiwa kina idadi ya mashehe kama kawaida yetu, Sheikh Ali Zuberi pamoja na Sheikh Ali Nasr, na leo ni mwendelezo wa pale tuliposimama kwenye kipindi kilichopita, na bado tupo katika Sura Nisa, na leo biidhnillahi taala tukizigusa aya hizi ambazo bado zinazungumzia kuhusu masala makubwa ya watu kumtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuweka utaratibu mbalimbali katika maeneo, lakini bado aya sehemu kubwa zazungumzia jihad fi sabilillah na kanuni zake na njia mbalimbali ambazo inahitajika Muislamu wa leo azijue. Na leo tukianza kwenye kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqatil fi sabilillah la tukallafu illa nafsaka waharridhil mu'minina asa Allahu an yakuffa ba'sa alladhina kafaru wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Hizi aya zikizungumzia masala ya jihad fi sabilillah na zikizungumzia adabu za maamkizi kama vile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafunza. Na hii unaona jihad fi sabilillah imekuja vile vile, kuna kanuni mbalimbali ambazo Muislamu atakiwa awe nazo na ajilazimishi nazo. Qaulu ta'ala faqatil fi sabilillah la tukallafu illa nafsak waharridhil mu'minin asa Allahu an yakuffa ba'sa alladhina kafaru wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Man yashfa' shafa'atan hasana yakun lahu nasibun minha wa man yashfa' shafa'atan sayyi'atan yakun lahu kiflun minha wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Wa idha huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba. Allahu la ilaha illa hu la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi wa man asdaqu min Allahi haditha. Kwa aya ukiziangalia aya za jihadi takriban kwenye maeneo mengi ya suwar al-Qur'an al-Karim, unakuta kwamba ndani yake jihadi kunawekwa adabu ambazo yule mujahid ajilazimishi nazo na aweze kuzichunga ili kwamba iwe ni jihadi yake imekubaliwa na iwe katika sabili yake kweli kweli. Mojawapo tunaona aya hizi za kuzungumzia masala ya mapambano na jihad fi sabilillah, kuna adabu ambazo atakiwa Muislamu ajipambe nazo. Mojawapo utakuta baada ya kuzungumzia tu masala ya jihad, ikaanza kuzungumzia masala ya shafaa. Masala ya shafaa, mtu kuweza kuliingilia jambo kwa ajili ya sulhu, na akaambiwa atakayefanya shafaa nzuri basi atakuwa na fungu na yeye, na atakwenda kuliendea jambo baya basi pia atapata uzito wa dhambi kama lile, na Allah ajua kila kitu.
Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kulihesabu na mtu mwenye kuweza kumlipa. Wa idha huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha warudduha inna Allaha ala kulli shay'in hasiba. Na mashaikh, tukiziangalia hizi aya mbili vile zilivyokuwa zimeelekea na kwa tumetoka katika mtiririko mzima wa jihad fi sabilillah na kanuni zake, likitokea jambo la amni au khaufu adhau bi katika wanafiki, mtiririko mzima ukiangalia kama vile bado nazungumzia ajwa za jihad fi sabilillah, na mpaka kipindi cha leo kinazungukia hivyo. Na msijui Sheikh hapo utakuwa na mudakhala gani hapo?
Kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam
Naam.
kwenye neno hili jihad amekokotezwa kwamba apambane na jihadi. Kama tumelichoweza kusema ni katika njia nyingi, fi sabilillah, kwamba anayekalifishwa hili hakuna mwingine isipokuwa wewe, na pia ahimize waumini, ili akishawahimiza katika hili Allah ataweza kuwazuia wale maadui wasiweze kuwafikia na ule ubaya wao kuwapata nini Waislamu. Ndio aliposema asallahu an yakufa ba'sa alladhina kafaru wallahu ashaddu ba'san, yani Allah ni mno wa kuadhibu, wa ashaddu
Kafaru. Thank you.
Okay.
tankila, na vile vile ni sana kwa yani kwa kuweza kuwakandamiza wale ambao wamepambana na Waislamu. Halafu vile vile katika masala haya ni kwamba Allah anatufundisha kaifa nataayash ma ghairi almuslimin fi silmi wal harbi, vipi tunaishi na wale wasioko Waislamu katika amani na wakati inapotokea swala la jihadi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala asema yule ambaye ataingilia kati jambo kwa kheri atapata nafasi na fungu la kheri, ndio yashfaa shafaatan hasana, kwa sababu shafaa ni kuingilia kati jambo kwa kutaka mwingine apate kheri, na yule ambaye ataingilia kati kwa shari, na utaona Allah ametumia neno
Naam.
Kif.
kifli. Kifli manake ni uzito wa adhabu au wa lile dhambi, unaona. Na huku kwenye kheri amesema
Nasib.
Nasib.
nasib. Nasibu ni kitu kizuri, yani atapata fungu zuri. Sasa nasibu minha, na huku asema kiflu minha. Na Allah subhanahu wa ta'ala, wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita, na hakuacha kuwa Allah kwa kila kitu ni muweza. Muqit kwa maana ni muweza au ni shahidi, anashuhudia mambo yanavyokuwa, kama huyu ameomba kikheri au ameomba kwa ubaya.
Sawa.
Halafu ametufundisha adabu kama ulivyogusa kwamba pia watu wakisalimiana wasipende kuweka bifu ndani ya nyoyo zao, kwa sababu salamu inafungua kheri, salamu inafungua upendo. Kwa hiyo wa idha huyitum fahayu wa idha huyitum bitahiyya, mkiamkiwa maamkizi yoyote, fahayu bi ahsana minha, yani msiwe kama vile Mayahudi wanamwamkia Mtume na Waislamu kwa uovu, basi amkieni vizuri zaidi. Kwa mfano mtu amekwambia assalamu alaikum, wewe waweza ukamwambia assalamu wa alaikum salam wa rahmatullah, yani inajenga upendo. Assalamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama huwezi, ruduha assalamu alaikum wa alaikum salam, irudishe kama ilivyo. Inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba, juu hakika Allah juu ya kila kitu ni mwenye kufuatilia. Hii hebu angalia, baada ya kutaja aya za jihadi, lakini ametaja pia neno la amani. Unajua mtu anapokuwa yuko katika hasira, ukimsalimia unampunguzia hasira. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo hili Anatuonyesha kwamba lazima tuwe na muamala mzuri, kwa sababu muamala ukiwa mzuri una athari mpaka kwenye vita vile vile. Bado tunatoa samahani kuonyesha kwamba Uislamu haukuwa ni jambo ambalo kazi yao unafikiria nchinja chinja au ua ua kama watu wanavyoona. Hii wallahi ni kitu ambacho kinapatikana katika hili, na kwamba kufuatana na haya yanayofanyika tuelewe vile vile kama utafanya uovu hata kama wewe una haki ya kupigana, lakini ukachupa mpaka, ujue Allah yupo, atatukusanya siku ya Kiyama, halafu atatuuliza.
Adhima fi.
Naam.
Pia shekhe, katika hiyo mada ya vita na hali ya wale wanafiki katika hiyo aya ya kwanza, faqatil fi sabilillah, inatukumbusha kile kisa mashuhuri cha yule Abdullah bin Salul ambaye katika vita vya Uhud aliweza kuwashawishi wa baadhi ya wale wanafiki ambao si Waislamu sawa sawa, wakajikata pande baada ya kuwa wamejiunga na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kupigana vile vita.
Naam.
Sasa hapo Mtume akaambiwa, wewe kama wewe umekalifishwa kama nafsi yako wewe. Kwa hivyo basi hao walioachana na ili jambo la jihadi na kupigana vita, wewe endelea, kwa sababu taklufa ni yako wewe. Lakini wahimize Waislamu, hakuna makosa makubwa, hakuna jambo baya sana kama watu kurudi nyuma au kufanya usaliti, hasa katika masala ya vita, kwa sababu tunajua katika Uislamu ukiwa mwanajeshi, ukiwa mtu umekwenda kupambana, basi hutakiwi kukimbia wala kurudi nyuma. Sasa hawa walitoka hali ya kuwa Waislamu wanajua tuna watu wenzetu, kufika njiani wamejikata theluthi ya jeshi lilotoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, haridhil mu'minina la tukallafu illa nafsuk, haridhil mu'minina wa haridhil mu'minin, wahimize waumini.
Al-qital. Naam.
Na hivyo ndivyo alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wakaendelea kwenda kupambana. Lakini alifanya hivyo hivyo pia Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu ta'ala anhu wakati wake pale alipokwenda kuwapigana wale ambao huwapiga vita wale ambao walioacha Uislamu, murtadin. Akasema Abu Bakar wakati ule, wallahi la uqatilanna man farraqa baina salati wa zakati. Sababu baadhi yao kitu ambacho kilichofanya waache kuache Uislamu, ridda yao ilikuwa ni kuacha nguzo ya Uislamu ambao ni zaka.
Mboni. Tuchukue mapumziko mafupi afu tutarudi inshallah. Ndugu yangu mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi alafu tutarudi. Tupo katika kuzungumzia adabu za jihad fi sabilillah. Haya ni mtiririko huu, lakini sehemu kubwa sana ni kutazama Uislamu katika baadhi ya watu na fikra zao, kama kana kwamba ilikuwa una chuki na watu, ni chinja chinja, na ukiangalia ni kinyume kabisa. Aya za jihadi mojawapo katika mudakhala mzuri wa Sheikh Ali Zubeir kwamba hizi aya zimekuja, lakini ndani yake kuna adabu mojawapo, kuna adabu za salamu. Ndani ya aya za jihadi kuna adabu za salamu, bi maana kuweza kujua utaishi vipi na mtu mwingine katika kipindi cha vita na kipindi cha amani. Tuchukue mapumziko mafupi, thumma naudu inshallah.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Ndugu yangu mtazamaji, takriban tukiwa katika mwendelezo wa Sote Nisaa, na tulikuwa katika kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, faqatil fi sabilillah, alafu waharidh almu'minin ala alqital, kwamba ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, qatil fi sabilillah la tukallafu illa nafsak waharidh almu'minin ala alqital, kwamba ewe mtume wa Mwenyezi Mungu pigana katika njia ya Allah, la tukallafu illa nafsaka, yani manake hakuna mtu ambaye mwenye kukalifishwa katika hili jambo isipokuwa nafsi yako wewe. Lakini pia haridhil mu'minin, hamasisha Waislamu waweze kupambana katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndugu yangu mtazamaji, ilikuwa hizi aya katika dondoo zake tulishia katika sehemu kubwa ya mudakhala wa Sheikh Ali Nasr akizungumzia baina ya wanafiki walikuwa na mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam katika kuzipambanua hizi. Naam Sheikh, hebu tupe kidogo.
Tukasema kwamba katika adabu ndizo adabu za vita ni kutofanya usaliti, kwa sababu usaliti wakati wa mapigano ni jambo baya sana. Tukija kwenye nukta nyingine, nukta ambayo Sheikh amegusia pia hapa, akasema kwamba pamoja na kwamba tupo katika aya zinazozungumzia vita, lakini hapo hapo ikazungumziwa maamkizi, wa idha huyitum bitahiyatin fahayu bi ahsana minha au rudduha.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maamkizi huleta mapenzi. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salam bainakum, tupeaneni salamu. Na haya maamkizi yalivyo pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala fahayu bi ahsana minha, ina maana ya kwamba ukiamkia wewe unayeanza kusalimia, salimia vizuri, na yule anayekujibu akujibu vizuri zaidi. Na ndivyo imekuja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana mmoja alimwambia Mtume asalamu alaika ya Rasulullah. Mtume akamwambia wa alaika salam wa rahmatullah. Mwingine akaja asalamu alaika wa rahmatullah. Mtume akasema alaika salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wabarakatuh.
Alipokuja watatu akasema asalamu alaikum alaika ya Rasulullah wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mtume alimwambia wa alaika, kwa maana kwamba amemrejeshea ile wa alaika salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wabarakatuh.
Wabarakatuh.
Na isijui wanazuoni wanazungumza kwamba kuna ziada ya salamu zaidi ya hivi maamkizi, kwa maana ya kwamba unaweza ukaongeza wakati wa kujibu maneno mengine au wakati wa kutoa salamu maneno mengine yasiyokuwa haya. Wakati wa Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu, bwana mmoja alimsalimia akamwambia asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu. Akamwambia hapana, salamu inaishia wa barakatuhu. Na hiyo wanazuoni wanasema kwamba unaweza ukaongeza maghfiratuhu kama alivyosema Sheikh Nasiruddin Albani pale unapoitikia akitolea salamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, waweza ukasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu.
Lakini sio kwenye kutoa.
Sio katika kuanza kutoa. Lakini jambo lingine pengine hii salamu pia kuitanguliza rahmatullahi wa barakatuhu, yani moja kuitanguliza, kurudisha nyuma au kuongeza neno lolote pale, mfano kusema asalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, vitu kama hivyo. Baadhi ya wanazuoni wanasema hapana, hizi ni adhkar, au asalamu alaikum jamian kama wanasema Sheikh, hizi ni mfano wa adhkari, zinabaki vile vile tauqifia, vile vile ilivyokuja, tusiibadilishe tukaichezea hii.
Assalamu alaikum jamian.
Maana yake wanasema leo hii mathalan Ingawa inaweza ikawa baadhi ya wanazuoni wanalihusu hilo, mtu akasema salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sema ukiruhusu hilo, maana kuna mwingine anaweza kaja akasema salamu alaikum wa rahmatullahi assalamu alquddus wa barakatuhu, ikawa ni rahisi.
Acha hivyo tu, sheria inasema alibra birriwaya la bidiraya.
Maana yake nini Sheikh?
Aha, mazingatio ni vile ilivyokuja riwaya, sio ilmu yako wewe. Ndio maana utakuta kwenye udhu Abdullahi ibn Abbasi hakumwachia Abu Huraira. Ushaona bwana alivyokuwa anapitisha udhu baada ya kusikia hadithi ya Mtume, yubathu nnasu yawma alqiyama ghurra muhajjalina min athari alwudu, watafufuliwa watu weupe, walghurra bayadhun fil wajhi, halafu wamepambwa kwa sababu ya kutia udhu sana siku ya Kiyama.
Kufulia.
Sasa asema Abu Huraira katika ongeza yake asema, na mimi nataka haya mapambo sio yafike ila almirfaqaini, bali mpaka juu kwenye adid.
Karibu na ardhi.
Ushaona bwana, ndio na akawa amemwambia bwana, lakini riwaya ya Mtume haikuonyesha kwingine ila imeonyesha mirfaqaini. Na wanachuoni wa sunna wakasema alibra birriwaya la bidiraya, ay alibra bima rawa la bima raa.
La bidiraya. Oh.
Sasa kuna vitu vingine ikija riwaya ibaki pale pale, usilete rai zako nyingi. Ni kama hivyo ulivyosema kwamba kuna mtu ataongeza zaidi. Ila kuna jingine nataka kusema, hakuna katika dunia kalima jamia ambalo limekusanya salamu kama neno assalamu alaikum wa rahmatullah.
Naam. Mashallah.
Kwa nini? Kiswahili chake amani ya Allah na rehema zake ziwe juu yenu.
Na bara.
Haina wakati, haina good morning, haina good night, good afternoon, good evening.
Mkubwa.
Ushaona? Akikwambia asalamu alaikum, sasa wewe huko uliko ni asubuhi, ni sawa. Huku sisi ni mchana, ni sawa.
Sawa.
Huko ni jioni, huku ni usiku. Hili neno duniani kwa ukweli ulivyo, watu kulipiga vita wanakosea sana. Kuna watu wengine unamwambia amani au umwambia asalamu alaikum, akwambia alaikum Uislamu nawe. Ushaona bwana eh? Kama umesilimishwa. Wengine mtu hapendi huyu ana mambo ya Kiarabu Arabu, kumbe Kiswahili yawezekana eh? Amani ya Allah iwe juu yenu.
Jue.
Yani ni neno ambalo ni dua, halafu lina jina pia la Allah, Assalamu almu'minu almuhaiminu alazizu aljabbar mutakabbir.
Na bara. Dua dua. Jabbar.
Kwa hiyo ni kitu muhimu sana
Naam. Naam. Hapa subhanallah, katika hizi aya za jihad kuingia salam katikati yake inaonyesha adabu za mujahid pia kujilazimisha nazo, yani wenyewe kwa wenyewe, na lakini vile vile kuingizwa hii aya katika aya za sababu bado zaendelea za jihadi, tunakuta kwamba kumeingia maamkizi. Hii peke yake ni kutaka kutangaza kwamba hii jihadi sio masala ya chinja chinja, kwa sababu ndani yake kuna salamu. Sasa salamu manake hata haya kuingia hapa inawezekana kuna munasaba mkubwa sana wa kueneza amani duniani, pamoja aya zinazozungumza juu kuna aya za upanga, chini kuna aya za upanga. Yani
Si hivyo tu, mbele ukienda utakuta wanachuoni wamegawa, hata huyo adui anatofautiana. Umeshasikia? Kuna dhimmi, kuna mustaman, kuna harbi, kuna yule ambaye umemfanyia, lakini kati yetu nyinyi na
Kuna
Na
nyinyi
muahidi.
hadi.
kuna muahid. Ushaona? Ndio dhimmi muahid na mustaman ule wa in ahadu mina. Angalia, mtu ni ambaye ana vita na wewe, lakini hakupigi vita, ametaka amani, afanye biashara na wewe. Allah asema kwanza umpe dawa, wa in ahadu minal mushrikina stajaraka
Kwa ajiru.
Fajr.
faajiru hatta yasma kalam Allah thumma ablighu ma'mana, kisha umpe amani Alafu ukimpa wewe Muislamu mmoja, Waislamu wote atakiwa wazingatie kwamba jamani, huyu hana shida, kwa sababu mimi nimemwambia aingie kwa usalama.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo yani Uislamu unalinda sana amani kuliko
Na mikataba na mikataba kwa maana amani, mikataba, maanake hata kama yule ni adui yako, kama alivyosema Sheikh, tutakuja kuona hapo mbele.
utakuja kuna kipindi huko kwamba mtu imetokea kwamba umeua Muislamu, hamuui Muislamu kwa makusudi mu'min, ila anamuua kwa bahati mbaya.
Mm. Bahati mbaya sasa.
Sasa je, angalia Uislamu, je, ametokea aliyeuliwa si Muislamu kwa bahati mbaya au ni Muislamu lakini amezaliwa na wale maadui?
Mm.
Je, vipi jinsi Uislamu unafanya naye itabidi auliwe au afanye nini?
Mm. Mm.
Utakuta imekwenda kulipa faini na kuleta kafara na samahani, na pia ukilitoa sadaka kwamba umesamehe, au sivyo bwana, pia inakubalika.
Mm. Mm. Sasa
Kwa hiyo watu wangeuangalia Uislamu vizuri, basi lugha ya kuishi na watu wengine ingekuwa watu wanaishi kwa amani zaidi kuliko watu wanavyotuhumu Uislamu kwamba ni vitu ambavyo ni vya chinja chinja au ni ugaidi.
bana vitu ambavyo
Hauna kabisa habari hizo.
Fama lakum fil munafiqina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabu aturiduna an tahdu man adalla Allahu wa man yudlil falan tajid lahu sabila.
Allah. Mm.
Hii aya yazungumzia kuhusu wanafiki, lakini sote Nisa ni katika sura al-Madaniya, na katika kauli yenye nguvu kwamba unafiki umeanza Madina, umeanza Makka.
Naam.
Unafiki
Madina Madania, sura Madania na
Hii ni Madania, unafiki uko Madina.
lakini sasa unafiki pia Makka ulikuwa upo
Maka kabla hijra, yani
kabla hijra, kudhihiri ulidhihiri Madina, lakini Makka katika baadhi.
Kila sehemu unafiki upo na wanafiki wapo, lakini ile tabia ya kinafiki hasa iko Madina, na sababu ya kuwa Madina kwa sababu wameishi na watu wenye khiana.
Asante. Na kudhihiri kwake, alafu pia na kwa sababu Uislamu
Kwa sababu mpaka tukisema Madina tuchanganue, kwa sababu watu wa Madina wamesifiwa katika sifa nzuri sana, yuhibbuna man hajara
ile
ile
ilaihim, ilikuwa hawana unafiki, lakini ule unafiki umetokana na wale ambao wamefanya uadui, wamechukua tabia za Kiyahudi.
inshallah Sheikh, tusimame hapo inshallah, tutakuja kuanza kwenye kipindi hicho unafiki vile ulivyokuwa, kwa sababu akwali za baadhi ya ulama wanaona wengine kama vile Ibn Jarir anaona kwamba unafiki hasa Maka ulikuwepo, kudhihiri kwake ulidhihiri Madina kutokana na mazingira ya Mayahudi kama wanavyozungumza, lakini Maka nao pia, kwa sababu watu wengi sema unafiki Madina, kumbe Maka pia ulikuwepo.
Si ilikuwa wana njama bayata Taif.
Asante.
Sasa kule kuwa na njama ni unafiki.
ni unafiki.
Asante. Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia tamati wa kipindi chetu. Biidhnillah tukutane kwenye kipindi kijacho. Wa barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.